Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ba'd. Ndugu zangu, nikukaribisheni katika chaneli yetu hii pendwa ya Jureej Mo. Nikuombe usiache kusubscribe channel, kushare na kucomment, yani kuteremsha ujumbe chini ya video, kubonyeza alama nyekundu. Leo insha Allah taala tutaishi na maudhu inayosema dua. Tutaishi na dua. Dua hii ni dua ya kuondosha mabalaa na mikosi. Tunaposema mabalaa ni majambo ambayo yaliyokuwa maarufu au neno ambalo ni maarufu. Mabalaa, unaweza ukawa wewe unafanya shughuli zako, unajishughulisha na mambo mengi sana, ima mfanya biashara au ni mfanya kazi mbalimbali, lakini kukawa kunatokea matatizo mbalimbali ambayo yanajitokeza katika biashara zako hizo, na mikosi na mabalaa na mitihani mbalimbali, ambayo mitihani hiyo ikitokana na kibinadamu. Ama unaweza wewe ukawa na mahasidi, lakini mahasidi hao wanatoka ndani au nje ya ndani. Inaweza kawa ni marafiki au watu wa nyumbani pia. Sasa ukiwa unapendelea kuisoma hii dua, wallahi Mwenyezi Mungu atakuhifadhi na utakuwa katika hifadha ya hali ya juu. Ila tu kikubwa unatakiwa dua hii uweze kuikalili. Kuna kuhifadhi na kukalili. Kukalili kunapelekea kuhifadhi, bimaana unakuwa unaisoma kila pale ambapo unapokuwa unaamka asubuhi na usiku kabla hujalala, unaisoma hii dua. Basi kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala utaona kama kuna majambo ambayo kuna misukosuko inajitokeza katika ufanyaji wa kazi zako, utaona wepesi unapatikana, lakini kuna majambo yanakuwa yanang'ara, yani yanaenda vizuri. Kama kuna watu ambao walikuwa wana kinyongo fulani, hata kazi zako utaona unazifanya, lakini alhamdulillah unaona unapasua, na wale ambao wana vinyongo vile wanakuwa ni wenye kurudi nyuma, lakini na kukuunga mkono kwa namna moja au nyingine. Dua hii inaanza bismillahi alladhi la yadhurru ma'asmihi alladhi adha, bismillahi alladhi la yadhurru ma'asmihi adha, bismillahi alkafi, bismillahi almuafi, bismillahi ala nafsi wa dini, bismillahi ala ahli wa mali, bismillahi ala kulli shay'in a'tani rabbi, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Utasoma mara tatu hizo Allahu akbar. Kisha utasema a'udhu billahi mimma akhafu wa ahdhar, Allahu rabbi la ashraku bihi, la ushriku bihi shay'a, azza jaruka wa jalla thanauk wa taqaddasat asma'uk wa la ilaha ghayruk, Allahumma inni a'udhu bika min sharri kulli jabbarin anid wa shaytanin marid wa min sharri qada'i su'i wa min sharri kulli dabba anta ahdhar anta akhidh bina anta akhidh binasiyatiha inna rabbi ala sirati mustaqim walhamdulillahi rabbil alamin. Unaisoma hii dua, nafikiri ipo katika runinga yako, katika skrini hiyo hapo iko wazi. Kwa hiyo utakuwa unaisoma dua hii, lakini kama kuisoma kwa Kiarabu itashindikana au utakuwa usiwezi, utashindwa kuisoma kwa Kiarabu, basi utatuma ujumbe uweze kutumiwa kwa Kiswahili cha Kiarabu ili uweze kuisoma. Wallahi, kama una tatizo lolote lile la masala ya hasadi yamekukabili wewe, au una shaka kwamba jambo unalolichukua, unalolianza, unalotaka kulianza katika kazi au mambo mengine mbalimbali, hisome hii dua tu, Mwenyezi Mungu atakunyoshea majambo utaona. Au uko katika jambo au katika kazi, katikati ya kazi zako, basi kuna mambo yanaingiliana. Ndugu yangu, usifurahi sana kwa utendaji wako wa kazi na kukubalika kwako sana kwa kazi. Yaani unakubalika sana katika kazi, ukafurahi ukabweteka. Ndugu yangu, hakika pale ambapo unapokubalika sana katika kazi, unakubalika mno pengine kuliko mwingine, na unahisi unapendwa pengine katika kazi au unafanya vizuri katika kazi, usifurahi na ukabaki na hiyo hali. Hakika mbele yako baada ya hatua moja na nusu itakuja chuki na yatakuja uharibifu wa mambo, yaani utaanza kuona mambo yanaharibika. Chukua tahadhari, ishi na dua, ndio kila kitu katika ulimwengu. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullah.